Sasa vitu viwili hivi vimehalalishwa. Mashindano ya Qur'ani ni sunna, kupiga debe hija sunna, lakini watu wakikusanyika kwa ajili ya kuwakumbusha watoto wao kisa cha Miraji bid'a. Lakini mimi nimefanya uchunguzi, nimeona kwamba kisa cha Miraji hakina hela. Ramadhani haipigiwi debe sana kwa sababu haina hela sana sana, utadaiwa wewe nguo za watoto na mkono wa Idi. Unaona, haipigiwi debe sana Ramadhani kwa sababu ilifaa sana kama inavyopigiwa Ramadhani, inavyopigiwa debe hija na Ramadhani hivyo hivyo, kwa sababu zote ni nguzo za Kiislamu, zote ni nguzo za Kiislamu. Sasa ikiwa debe lake zote iwe debe kali, lakini debe inayopigwa kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani debe kali kweli kweli. Unaona hivyo, ile imefikia hata katika nguzo ya Kiislamu ile wembwera, nguzo ya miongoni mwa nguzo za Kiislamu kushindana kusoma Qur'ani. Yalikuwepo mashindano yale Qur'ani wakati wa Mtume yale, wakati wa masahaba yalikuwepo, tabiina yalikuwepo, katika aima al-arba'a alikuwepo. Si tumezusha na sisi juzi juzi. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, na hii tuifanye ma laysa minhu vile vile. Sasa kusema kweli, mimi nachotaka tusitofautishe al-Isra wal Mi'raj, al-Maulid an-Nabawi sharif, Ramadhan, Hija, vyote viwe tuvipigie debe kwa mpigo sawa sawa vyote, kwa sababu vyote ni Uislamu. Hapa tulipokaa hapa hatukutukana, tumesifu tu, na waliosimama hawakututukana, wametusifu tu. Tena wamenisifia hata sisi tusofaa kusifiwa. Unaona, yani mtu mzee mpaka unajiona kijana hapa kwa sababu ya sifa zao wanazotoa hapa. Unaona? Sasa naona tusitofautishe, lakini wenzetu wanatutofautishia. Lakini ukichunguza sababu kubwa ni kwamba huku kuna mpango wa hela. Unaona, ukipigia debe ya mambo mengine hayana posho.